Yuko ndani yako.
Angalia mtu mwambie already Kristo yuko ndani yako. Na anataka wale watu ambao ni wenye haki, wale watu wanamtafuta, hata kukiwa namna gani unamtafuta. Can I tell you, kuna mtu ambaye anatafuta Bwana, anatafuta Kristo, lakini bado hajaimkaribisha ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu ambao wanatafuta Kristo watapata kibali wakati wataelewa Kristo yuko ndani yao. Wakati ulisema, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, niko ndani, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu na unitakase. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hivyo sasa ndivyo ulimkubali na ukamkaribisha. Karibu ndani yangu. Ako wapi? Hapo ndani yako. The problem, unamuweka aje? Unakaa na yeye aje hapo ndani yako? Maana nashangaa unaona mtu ni huyu. Kweli kabisa huyu mtu anateseka. Amen.
Amen.
Huyu mtu anateseka. Na bado yuko na Kristo. Na ndio sababu inafika mahali tunaulizwa, kwani huyu Mungu wako anaabudu ni mgani? Hawezi akakusaidia. Amen.
Amen.
Unafikia mahali unaulizwa na watu, kwani huyu Mungu wako ni Mungu mgani huyu ambaye hatumuoni, hatuoni akitenda miujiza, hatuoni akifungua milango, hatuoni. Angalia mwenzako mwambie yuko hapo ndani yako. Ni wewe hujamtunza vizuri. Amen. Ni wewe hujamtunza vizuri. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukimtunza tu, ukimtunza huyu Kristo, basi utamuona akitenda. Utatembea hivi umuone ndio huyu amekuja kwangu. Amen. Kwa hivyo wakati ulisema njoo kwangu, mimi ni mwenye dhambi, basi hivyo hivyo alikubali na akatii. Bwana Yesu anapewe sifa. Angalia mwenzako mwambie leo jua ya kwamba yuko ndani yako. Yule unayemtafuta yuko ndani yako. And that is why we came here and worship the Holy Spirit. We worship the Lord in the Holy Spirit. Tunamwabudu Bwana ndani ya Roho Mtakatifu. Tunamwabudu tu. Je, huyo anakuja, tunamwabudu. Na amekuja, yuko hapo ndani yako. Sasa ni wewe umtreat vizuri. Hallelujah. Treat that spirit vizuri. Tikisa mtu mwambie treat that spirit vizuri tu. Utamuona unakaa hivi unamwambia Jehova Lima, nimekuja, nataka kukuona. Anakuja. Now I have experience ya kujua kwamba huyu Mungu yuko na yule Mungu ninahubiri namjua. Haleluya. Na ninamuelewa. Tulipokuwa tunatangaza mambo, niliita watu watatu tununue hii kitu. Na hapo ndio nikajua sasa kweli Mungu amekuja kabisa. Na ngojea tu kuna kitu hapo. Niona mzee ameenda kwa yule rafiki yetu pale Kevin. Kakasirika sana. Mimi naenda nimung'oe hapo. Nilete kwa hii kibanda. By fire, by force. Hello. Nilete. Angalia mtu mwambie kwanza leo. Just believe Jesus is inside you. Yesu yuko ndani yako. Uliposema sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimekuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Nisamehe dhambi zangu. Na unitakase. Ako wapi? Hapo ndani yako. Kisha mtu mwambie yuko hapo ndani yako. Na hivi leo mkubali, na yeye atakuja na ataonekana. Utatembea hivi tu muone kweli ndiye huyu amekuja. Haleluya. Ndiye huyu namtaka, nataka afanye hivi na hivi. Angalia mwenzako mwambie shida ni wewe haujui. Wakati utamuelewa na utamtambua, useme kweli ndiye huyu, ndiye huyu Jehova, ndiye huyu Bwana wa mabwana, ndiye huyu yule nilikuwa natafuta, basi mambo yatakuwa mazuri. Angalia jirani mwambie kuanzia leo amini, ako hapo ndani yako. Kristo yuko ndani yako. Kizungu inasema is already inside wewe. Tumie hiyo Kiswahili. Ako hapo ndani yako. Hebu uliza mwenzako ako wapi? Ako ndani yako. Halo? Siangalie mtu kama unakaa hapa kama kijiti. Uliza yeye, unamuona wewe? Hata kama hujamuona kwa pesa.
Si muone hapo amekupa amani, umekufa, amekuamsha, amekufufua, umetembea, umeenda kwa kibarua. Haleluya. Umerudi. Ha? Halafu sasa shida iko wapi? Uliza mwenzako, shida iko wapi? Kwa nini sasa wakatae kukufanyia kile kitu kizuri? You have problem. Angalia mwenzako mwambie, kuna kakitu kamekosa Yesu hapo ndani yako. Halo, situfinye hivi. Unajua ukiona kakunguni kwa kuo unakafinyanga. Situfinye hiyo kakitu kanasababisha even usione Kristo. Even upande hivi ukishuka. Jua hiyo tu. Upande hivi unashuka, unapanda unashuka. Si ukafinye hiyo kakitu. Angalia jirani mwambie, kuanzia leo tunafinya hiyo kakitu kanasababisha usimuone Kristo. Haleluya. Yaani upo tu, upo lakini haupo. Unaangalia mwenzako muulize, wewe unakuanga lakini haukuangi. Ushawahi mtu yuko lakini hayuko. Na ninashangaa utajua na hawa watu. Masaa ya kuomba ni masaa yako ya kuongea na Mungu. Utaona mtu anafanya mahesabu vile ngorofa inajengwa na yeye ajengi. Amen. Na unapoenda kuongea na Jehova, siongee na yeye na ujue ya kwamba yupo ni kwa sababu yako. Already ako ndani yako. Ni wewe ufungue moyo wako, mwambie welcome Jesus, I need you. Hello. Na wengine wenu nilikuja kujua hawajai semezwa toba. Ni kweli? Angalia mwenzako muulize, ulisemezwa toba? Haleluya. Unaweza kuwa unasumbuliwa na kitu kadogo, kadogo, kadogo. Hebu angalia mwenzako mwambie kadogo tu. Kakitu kadogo tu. Just imagine, ni kwa sababu ya kitu kidogo unamkosa Kristo. Ni kwa sababu ya kitu kidogo unakosa kujibiwa maombi. Ni kwa sababu ya kitu kidogo tu unachukia jirani for nothing, na yeye anakuwa kikwazo, anakuwa hii amekuzimia taa. Wewe unang'ang'ana, unauliza nani aliniroga, lakini shida haujarogwa. The problem ulichukia Yesu. Maandiko yanasema kwamba tumeumbwa na mfano wa Mungu. The time utasikia kubebana na mwenzako, nibembeleze, nibebe, twende twende twende, mama Matasi amenikosa sana. Wewe utakaa hapo na vikwazo zako. Le akule mandazi na wewe ukule hakuna. Look your neighbor, mwambie siachilie hii. Ale tuone Mungu. Mimi siwabebagi, si mnanisemanga. Hata wewe ulinisema jana wewe. Si wewe asubuhi umenisema wewe. Angalia jirani muulize, si ulisema apostle? I don't care about that. Wewe sema mimi nikaupwa, sibweki. Sema mimi ni malaya, sikulala na wewe. Ulinipata wapi? Nonsense. Vitu zingine mnaongeanga tu vitu baya. Unakuta hii kitu unaongea ueleweki, hata unaambia watu ueleweki wewe. So what? I know my God. Nakula Mungu naishi na yeye. Nimemuona, mimi nilienda, si tulikuwa hapa na wewe. Sikuwa hapa. Notice kiwa hapa. Nikamwambia naendea nini? Idea hii. Si nimeleta. Mimi ni kusema na kutenda. Sasa shida ni wewe. Wewe unasemaga na utendaki. Sasa ngojea tu. Wewe usiulize mchezaji atatoka wapi. Utacheza kama komanda. Twi twi twi. Ah, kwani na wewe hujaniwekea kwa moto bwana, wewe nilikuwa tayari nipige hivi twi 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 twi. Halo? Tukipiga piga hivyo mtu Mungu alete. Maana hii kitu haiwezi kaa hapo bure. Italetewa mtu. Tupige hii twi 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 twi, tupige pige. Nilienda hapo nikaambia mtu wa duka, nimekuja. Unataka nini? Ile kitu mzuri. Ya wapi iweze? Akaniambia ndio hii, lakini bei ni kali. Nikamwambia si useme ni nini wewe? Akaniambia, nikaingia kwa mfuko haraka, nikitoka akaniambia lakini kamba hakuna na mfuko hakuna. Nikamwambia usijali. Halo, Bwana asifiwe. Ni kuamini aliye ndani yangu ni mtenda maajabu. Sasa kama utaamini aliye ndani yako ni mtenda maajabu, now just wait. Believe in him. Amini yeye tu. Utaenda hivi, wewe unafikiria kusema ni 40, hii nyumba ikiisha ni 40. Akwambie nimekupea 120. Urukaruke. Hello? Because ako ndani yako. Na first before uongee, yeye ndiye anaongeanga. First before uombe, yeye ndiye anajua mahitaji yako. Angalia mwenzako, mwambie sasa ni kazi kwako. Fanyisha imani kazi. Fanyisha imani yako kazi. Na ukifanyisha imani yako kazi, basi mambo itakuwa mzuri. Angalia mtu mwambie fanyisha kazi. Amen. Hello. Yule mwingine alikuwa anatuchezea kule, aliniambia kwa hapa tu. Sasa akiona atakuja kuja, sijui inakaa kwa hivyo. Hivyo, sio hivi. Hapa ni shamba tu. Hivi.
Vile unataka.
Eh? Twi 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 twi. Kwa hiyo tu akiambia ifike Sunday, my friend. Utajua hujui wewe. Iwe na mtu iwe hakuna. Wewe. Iwe na mtu iwe hakuna, nitapiga hivi. Twi twi.
Yaani tengeneza.
Twi twi twi. Wewe achana ndani. Ndani anaangalia huko. Twi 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 twi. Kisha ipande mtu, ijaze mtu, aingiwe na roho. Nakashakata, usitukie nimeshika vizuri. Kitunguu ni mahali. Kikilipuka kama ile ya ndani, kisha niimbe ile nilikuwa naimba. Sijui ilikuwa nashika aje. Nenda oh sorry. Bwana Yesu apewe sifa. Niimbe hiyo, nikiimba hiyo twende kwa Yesu. Nimekuta nikiwa na around 40, 20, 20 niko na hizo mbili. Na ni waite hao mamason. Mamason ndio ambao ama ndio
Architecture.
ma architecture.
Yes. Wachore na watengeneze hiyo kitu.
Wachoraji na mafundi.
Tengeneza ya
Wachoraji na wafundisha technicians.
ama technician.
Wewe technicians ni wa huko, wewe acha kunifanya fara.
Na yote tu hata kwa hiyo yote.
Na hiyo ingine.
Pia.
Na hiyo ya mbao.
Kwenda na una stima.
Masonries. Imekuja. Woo, Jesus. Hallelujah.
Ndio hiyo. Pandisha volume kidogo.
Aki nitalala hapa nikisikasika tu koja.
Pandisha volume kidogo. Volume, volume, volume.
Goja wewe tutaongeza. Si masaa haijafika. Kwa hiyo tu. Mtaona mtu anatoka mbio akienda kwake. Ajaliwa aende. Hallelujah. So, nilikuwa namaanisha nini? The time you believe Jesus in you, anafanya kazi. Unamwambia, oh Lord, oh Lord, uko wapi Jehova Rima? Uko wapi Bwana wa mabwana? Niko shida yenu hamjui kumtafuta. Ni kuangalia DJ ya Afro, kuangalia TikTok. Kwanza TikTok si mtoke. TikTok ni mbaya saa zingine. Sina wakula akili. Naona hapo hata watu wako uchi, mpaka kichwa inakula malenge. Na wewe huko umepiga malenge. Tokeni kwanza. Utakuta hao watu wako serious hapo, wanaangalia. Wanaangalia nini hapo? Na hujaona hata mhubiri anasema receive, na wako hapo ndani. Hujaona hata hiyo. Uende ujikumbushe, uone vile baba yako alikuwa anafanya sarakasi, uende uone ifike mwisho. Na usee na mwenzako mwambie, ona vile nilikuwa naambiwa mimi ni father. Haleluya. Saa zingine inategemea vile utaishi na ujue ya kwamba Kristo yuko ndani yako. Angalia mwenzako mwambie unayaweza yote kupitia huyo aliyekuita.
Amen. Unayaweza yote kupitia huyo aliye ndani yako. Hebu nisomee Ephesians 2 number 8. Inasema nini? Ephesians 2 number 8. Na tumalize tutoke hapa. Nirudi kwa message ama niache niende kwa hiyo ingine ndio tukuje kwa hiyo. Hallelujah. So already Kristo yuko ndani yako. Ile siku ulisemeshwa toba, aliingia. Kalia mwenzako mwambie aliingia ndani yako.
Aliingia ndani.
Anaishi hapo ndani yako.
Anaishi hapo ndani.
Anaweza akamaliza magonjwa. Anaweza akamaliza hiyo stress uko nazo. Kwani hujalala? Amen. Kwani hujalala? Macho iko ndani. Nauma. Sema in Jesus name. Ngoa hiyo. Sio mara tatu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nauma mapema na bado I think uko kwa safari bado. Kilimangima ako na miaka ngapi? 14. Naona
Hata ni mingi sana hiyo.
15. 15. Ni wewe? Kijana. Mko vijana wangapi? Mmoja tu. Wewe ongeza wawili.
Ile kidogo sana.
Ongeza wawili. Mimi niko na vijana watatu na msichana mmoja. Tafikiria kama nitaongeza mmoja msichana. Lakini wako wengi sana. Haleluya. Wako wengi, hata Ruth nachukua ni wangu. Bwana asifiwe. Haleluya. Mama unaona aje dada? Situchukue Ruth akuwe wetu. Ati wewe hujui. Si ile sahani yako tupee mtu mwingine akulange. Si wewe ukulaki hiyo.
Yake saa hii
Haleluya. So, hii naongea ili nitoe mtu mahali. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu nisomee inasema nini?
Waefeso 6:8.
2:2:6.
Waefeso 2:8.
Ya 2:8.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema,
Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani,
kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu,
ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu. Hebu zungusha mwenzako mwambie umeokolewa kwa njia ya imani, basi unaishi kwa imani. Haleluya. Na utakaa kwa imani na utatembea kwa imani. Ndio mwenzako mwambie si kwa njia ya mwanadamu,
ni kipawa cha Mungu.
Ni kipawa cha Mungu. Kwa mtu mwambie au sio hivyo wanakuambianga, sio hivyo, sio watu. Angalia mwenzako mwambie mimi niliokolewa kwa njia ya imani. Haleluya. Kwa njia ya imani. Unaweza pewa sifa. Kwa njia ya imani already umeokolewa. Angalia mwenzako mwambie si uliokolewa kwa njia ya imani, basi ongeza njia ya imani. Everything utafanya kwa imani. Kisha mtu mwambie kila kitu ufanye kwa imani. Uwe huru kwa imani, ukombolewe kwa imani, ubarikiwe kwa imani, utembee kwa imani, uingie kwa hiyo kazi kwa imani, hiyo biashara ipanuke kwa imani, huyo mzee akuje kwa imani, huyo bibi akuje kwa imani. Hey. Everything tunafanya kwa imani. Angalia mwenzako mwambie hata hii kula unakula na shida ni juu wewe ni kipelepele na kisirani. Toka huko utakula vizuri wakati utakuwa na imani. Kuwa na imani tu. Haleluya. Nawaambianga wamama wa kanisa walikusanyika wakauliza Dani atasoma aje na Naomi atazaliwa afungwe nafsi na gani na ama atapelekwa hospitali sijui na pesa gani. Amen. Wakigojea mama aende akasaliwe akamsalie hospitali. Ile saa walikuja kwa msene, mama walikuwa wanakuja hapo kwa nyumba. Hata hivi tungekuwa hapa karibu, mngekuwa wengine mnaenda hapo kupiga msene hapo, nao ni wapate tajua hamjui. Uzuri mama si mtu wa msene, utampata na kazi zake na shughuli zake. Ulizeni hawa wanakaanga hapa na yeye.
Si wa hiyo. Ile mazao alikuwa anakuja ya msene, wakasikia katoto kanalia hapo ndani. Akauliza, aya, kwani kalizaliwa? Akawauliza, mlikuwa mmeleta nini? Mimi nilikuwa nimejitoa ninunue beseni. Kamwambia, enda ununue na ukasafishe mjukuu wako. Tukamalizana. Everything you do by faith. Angalia mwenzako mwambie, kila kitu utafanya kuanzia leo ni kupitia imani.
Amen.
Kuzaliwa ni kwa imani, kuishi kwako ni kwa imani, kufanikiwa ni kwa imani. Ukitaka kukua kama mgonjwa ya kuombaomba ambao unakunywa, utakaa hivyo tu. Unaona ile kampuni yako venye inaletaka pesa ni kwa imani. Halo? Si ni kwa imani? Alafu halo? Jana Pepsi wako ananiambia na ukitoka town uniletee kakuku. Saa hiyo nimenunua kitaa. Alafu mimi ni mjinga, nasikianga sauti, nikasikia si banki imekuwa na pesa. Nikaenda nika withdraw 1000. Bwana asifiwe. Nika withdraw 1000. Na niko huko. Angalia mwenzako mwambie kwa imani vile unataka kuishi utaishi. Amen. Hello. Bwana Yesu apewe sifa. Ama utauliza kuku ama utauliza chakula. Itisha kuku. Sikuwe bwana bwana. Itisha kuku. Chana na hii mchezo kuna. Ati tutakula. No, babes. Si uniletee yako kakuku. Mabezi na zaka hapo. Acha ni nini mbaya wewe? Eh? Ati nicho najua hana. Hiyo ni nini mliweka hapo? Acha ujinga. Najua hawezi akaleta aje. Wewe ndio hukuitisha. Ah, wewe toka hapa. Wewe ndio hukuitisha. Angalia mtu mwambie, wewe ndio hukuitisha. So kila kitu tunafanya by faith. Kwa imani tunafanya. Angalia mtu mwambie, kuanzia leo kila kitu utafanya kwa imani. Wokovu ni kwa imani, kuishi ni kwa imani, kutembea ni kwa imani, tutakaa kwa imani, oh, tutabarikiwa kwa imani. So pokea in the name of Jesus. Kuanzia leo hata hiyo kazi unafanya kwa imani, hata kuishi kwako utaishi kwa imani, kuvaa utavaa kwa imani. Sio pokee. Mimi nilikuwa nimekasirika sana, sikuwa nataka hata kuvaa suti. Sikuwa juu ya kitu fulani, nilikosewa mahali fulani. Nilikosewa na mtu tu mahali fulani, nikasema nguo hizo sitawahi vaa. Kumbe ni mimi nilijiroga. Chuna mtu mwambie kumbe ulijiroga. Na faangi vizuri juu ulijiroga tu. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Sometimes ni nyinyi wenyewe mnakuanga na problem. You don't have faith that you can live like a son of king. Ndio hiyo kisuku.
Yes.
You can live like a princess. You can live like princess.
A prince.
Ukichukua maisha yako useme, hey, mama anaishi hivi, utaishi hapo hapo tu. Na wewe ni mtu wa kuishi na maisha ya juu. Weka level ya juu. Na wewe kama hutaki kuendea pesa ya mtoto wangu, uniambie niende kesho. Uko shuleni.
Si nimwambia kwanza aende ndio ajue venye watasema.
Bana, tunaenda kesho jeshi ya Makusu. Makusu na usikose. Heda one sura mbaya zimefika au watu wengine wanakaa kama wanavuta bangi za kiroho. Aulize ni nini? Unamjua huyu? Eh. Alifanya kazi? Eh. Oh. Ikifika kesho saa 9 M-Pesa ingie pesa. Na hatuongeleshwi na hatujibishiwi, hatujibishani, alafu tufuatane hapo watu kama 10. Halo. Anasikia. Turudi.
Hivyo iko sawa.
Hata yeye
Hata leo tungeenda leo.
atabaki na question mark. Hao ni kina nani?
Kwanza mimi niko na hasira sana.
Ama alikuwa
Hasira sasa nitaweka hapo hasira.
anakutaka? Eh? Ukakataa. Unajua nao hao watu ni kisirani hao.
Nitaweka hapo hasira yangu.
Unaweza kuwa ulikuwa unataka na huko takika. Ndio hiyo Kiswahili.
Hiyo ndio shida sasa.
Sasa huyu jamaa kaamua aje nimtumie huyu. Nao nijue hiyo. Ataona macho 27. Macho 27. Muuliza maswali. Wewe niambie ukweli. Niende hapa serikali Plus apostle plus makusu plus majezi. Twende hapo. Hiyo ni makosa sana. Ashawahi kupea hata kimotoni.
Mambo itakuwa mazuri. Amen. Inaconnectiwa hapo, inawekwa hapa. Mkicheka cheka huko haitasikika huko. So itakuwa ni hii na hiyo keyboard na microphone hapo. Wewe hata upige dudu huko hautasikika kwa wale watu wanatazama. Nashukuru Bwana kwa hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Nina imani.
Bwana. Wewe Bwana, wewe Bwana. Chezea Bwana Yesu jamani. Nataka nisikie shangwe na vigelegele. Samueli wa pili 6:14. Na Daudi akachezea Bwana, akafunga kitani, akamchezea Bwana Yesu. Chezea Bwana. Shangwe na vigelegele. Ibada ya leo ni ibada tofauti. Mtu anatoka bure katika nyumba ya Bwana. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Yesu, Yesu, inua, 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 Yesu, inua. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Wewe Bwana, Bwana, Bwana. Wewe Bwana, wewe Bwana. Wewe Bwana, wewe Bwana. Wewe Bwana, wewe Bwana. Shangwe na vigelegele kwa Bwana. Wewe Baba, Baba, pokea sifa. We Baba, we Baba, Baba, pokea sifa. We Baba, we Baba, Baba, pokea sifa. We Baba, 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 pokea sifa. We Baba, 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 pokea. Baba, Baba, pokea sifa. We Baba mbinguni, Baba, pokea sifa. Nyasaye, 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 Baluyali. We Baba mbinguni, Baba, pokea.
Wewe piga wewe.